Nataka kukiri, tunapowatetea kuna kujisahau. Kuna kujisahau. Sasa hivi malalamiko ya ukiukwaji wa maadili ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi yanazidi kila kukicha. Kwa kubwa ambalo nataka kulikazia la kwanza ni baraza hili la madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi kusimamia kwanza weledi, professionalism wa taaluma hii. Weledi, udaktari, mna mambo mnatakiwa, huyu ni daktari, kuzingatia protocols za kutoa huduma. Protocols kwa Kiswahili ni miongozo. Kama mwongozo unaambiwa mgonjwa akijwa anatakiwa kufanyiwa physical examination, achukuliwe patient history. Sasa daktari gani unamwangalia mgonjwa dakika moja, wewe kwa heri, hakuna physical examination, hajachukuliwa patient history. Hii ni kinyume na weledi wa udaktari. Kwa hili tunataka sasa tulione baraza likienda ndani zaidi. You do surprise check. Nendeni, ni mandate yenu kisheria. Na hapa mwenyekiti unawagawa wajumbe wako kwenye sehemu tatu. Leo wanasema tunaenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Na kwa sababu daktari hatimizi wajibu wake. Lakini kuna oversubscription. Mtu anadundikwa madawa tu kwa sababu ana bima ya afya. Kwa sababu una bima ya afya unadundikwa tu madawa 10, 15, mgonjwa anaondoka na fuko la dawa kwa sababu tu ana bima ya afya. Hiyo ni kinyume cha udaktari. Lakini tunaona mgonjwa ana kapele kadogo kajipu, kwa sababu ana bima ya afya anaandikiwa amefanyiwa upasuaji mkubwa. Upasuaji wa 100,000 anaandikiwa upasuaji wa milioni 2. Hiyo ni kinyume cha professional daktari. Kwa mwenyekiti, kwenye hili ndio maana nimesema baadaye nitakuja kusema baadaye, lazima tuongeze nguvu ya kusimamia weledi, wanataaluma wa udaktari, daktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Lakini hata huu mchezo si ni ethics huu, nadhani hii ni maadili. Eneo la pili ambalo nataka baraza liongeze nguvu ni kusimamia maadili ya wanataaluma wa udaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Maadili, maana hii weledi na maadili saa nyingine vinashikana, hujui wapi uweke mstari. Lakini mimi nimekuja hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, kwa nini unaniambia unanihamisha unanipeleka kwenye private clinic yako? Why? Na mimi sijakwambia kwamba siridhiki na huduma za Dodoma. Lakini ni mchezo unafanyika. Ni mchezo unafanyika sana na wanataaluma. Mtu anaenda Muhimbili pale, anaenda JKCI, anaenda Ocean Road, anaenda Moi. Mgonjwa tumepata malalamiko, sijui CMO alikuwepo, nani alikuwepo. Lakini tumepata malalamiko. Mimi sikutaka. Sasa matokeo yake mgonjwa akizidiwa wanamrudisha tena kwenye hospitali za serikali. Hapana, hii ni kinyume na maadili. Lakini tunaona mgonjwa yuko ICU, ana mtu anajifanya selfie pale. Mgonjwa yuko kwenye ventilators, oxygen, lakini mtu anajipiga picha selfie. Jamani, huu sio daktari profesa ambao watu wamefundishwa kwenye vyuo vyetu. Kwa hili ni jambo ambalo nataka kulikazia. La tatu, viapo vya wanataaluma wa udaktari, udaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi ni kazi ya baraza. Viapo vimesema tutaokoa maisha. Viapo vinasema nini wenyewe? Si mnaapa mtaokoa maisha. Kwa kabla ya kutanguliza pesa mbele, wanataaluma anatakiwa kuokoa maisha. Kwa mwenyekiti, nitataka kuliona baraza likiwa very aggressive katika kusimamia weledi, maadili na viapo vya wanataaluma wanaowasimamia. Kwa kweli mimi na naibu waziri tunaona sio kazi yetu, na mimi narudia tena, baraza ni quasi judicial.
La pili, baraza kupitia kamati hii limefanya uhamasishaji wa mafunzo endelevu kwa wanataaluma katika mikoa 16. Kwa sababu tumeona kwamba kuna wengine hawafanyi sio kwa sababu hawataki, lakini kwa sababu hawajapata hiyo elimu. La tatu, baraza baada ya kupata uzoefu wa sababu za mashauri yaliyowasilishwa na matukio mbalimbali ya uvunjifu wa maadili ya kitaaluma ulioonyesha ombwe, wakati fulani unaona kabisa Zile matatizo yale yanayoletwa kwetu kwamba kuna gaps mahali fulani. Kwa hiyo tumefuatilia na tukahakikisha kwamba hasa kuna katika hizo CPD kuna mandatory activities, kwa mfano professionalism, medical ethics na customer care. Hizi ni mandatory katika CPD. Lazima baraza hadi kufikia Januari mwaka huu limepitisha kozi 387 za mafunzo endelevu kwa wanataaluma. Aidha, baraza limeshasajili program taasisi, hospitali, kanda, mikoa, wilaya ambavyo itatumika katika kutoa hiyo huduma. Kamati ya tatu ni kamati ya usimamizi wa maadili ya kitaaluma. Baraza kupitia kamati hii limetekeleza majukumu yafuatayo katika kipindi hiki. Moja, baraza limetafsiri sheria ile ya madaktari ambayo ilikuwa iko kwa Kimombo, yani kwa Kiingereza, imefanikiwa kuitafsiri sasa kuwa ya katika lugha ya Kiswahili. Baraza limepokea jumla ya mashauri 82 na limesikiliza mashauri 64 na kutolea maamuzi jumla ya mashauri 49 ya uvunjifu wa maadili ya kitaaluma. Lengo ni kuhakikisha wanataaluma wanatekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa. Tatu, baraza limeandaa rasimu ya mabadiliko ya kanuni ya ada za tozo kwa wanataaluma wa udaktari. Hili ni eneo ambalo limekuwa likipigwa pigiwa kelele, kwa hiyo baraza limeandaa rasimu kwa ajili ya hiyo. Sasa naomba nizungumzie kuhusu